Happy new week of prosperity, ladies and gentlemen. Hii leo siku ya Jumatatu tarehe 16 Septemba, ninawatakia mema katika wiki hii ambayo tumeweza kuianza. Ikiwa kuna miradi, maombi ambayo umeweza kumwomba Mwenyezi Mungu, miradi ambayo unaomba uweze kuitimiza, ninaomba kwamba Mwenyezi Mungu awasikilize vilio vyenu. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo nimewaandalia kutoka kwa kituo chetu nambari 1 cha Kenyan Media. Asante Mr. Samuel Birika kwa kahawa yako ambayo iliweza kutusukumia dadi. Mwenyezi Mungu aweze kuzirejesha mahala ambapo zimeweza kutoka. Hizi ni datas pamoja na kahawa ambayo umeweza kutununulia. Wapenzi watazamaji, kuna taarifa ambazo zimeweza kufika kwa studio zetu kutoka upande wa Haiti. Sote tunajua kwamba upande wa Haiti ni maafisa wa polisi wa Kenya wapo pale. Singekuwa na waripotia habari hizi endapo Wakenya hawangekuwa upande wa Haiti. Mwezi wa 6 tarehe 23 mwaka huu, mwaka 2024, Rais Ruto aliweza kuwatuma maafisa 400 wa polisi kuelekea Haiti kwenda kuleta amani. Sote tunajua kwamba taifa la Haiti tangia 2021, kipindi ambapo rais wao aliweza kupigwa risasi, assassinated, akafariki, taifa lile halijaweza kukuwa na amani vizuri. So kwa hivyo Rais Ruto baada ya kuweza kutongozwa na Marekani na baada ya kuweza kupewa around 40 billion, aliweza kuwatuma maafisa wa polisi kuelekea upande ule ili kuweza kuhakikisha kwamba wanamaliza majambazi ambao wanazidi kuhangaisha ukuaji wa taifa la Haiti. Juzi tuliweza kuona Marekani iliweza kujitoa, wakasema kwamba wao hawakuweza kulazimisha Kenya kuwatuma maafisa wa polisi kuelekea upande wa Haiti. Hii ni baada ya Wakenya kuweza kuuliza swali hivi: America is a superpower. Mbona wao wasiwatume maafisa wao wa polisi waende kuleta amani upande wa Haiti? Wanakuja kutoa maafisa wa polisi katika taifa ambalo ni third world country waende kuleta amani pale. Hiyo ikawa ni kizungumkuti. Nikamuona ambassador wa Kenya, mkipenda mjumbe wa Amerika kuja Kenya, Meg Whitman, akisema kwamba wao hawakuweza kulazimisha Kenya wala hawakuweza kuwaomba Kenya kuwatuma maafisa wa polisi upande wa Haiti, bali ni United Kingdom, yani United Nation ndio iliweza kuomba Kenya kuweza kuwatuma maafisa wao wa polisi upande ule wa Haiti. Nao kuna taarifa ambazo maafisa wa polisi wameweza kutoa kutoka upande wa Haiti wakisema kwamba wanapitia challenges, shida mbalimbali. Nanielewa wapenzi watazamaji? Unajua, baada ya hawa maafisa wa polisi kutumwa kutoka nchini Kenya kuelekea Haiti, wanapeperusha bendera ya Kenya. Wakikuwa successful ni Kenya imekuwa successful, wakifeli ni Kenya itafeli. Na kwa hivyo kipindi ambapo waliweza kutumwa kuelekea kwa mission, waliambiwa kwamba kila kitu kiko tayari. Nyinyi kitu ambacho mtahitajika kufanya ni kazi peke yake. Kipindi ambapo waliweza kuambiwa kila kitu kiko tayari ni kumaanisha kwamba infrastructures zote ziko, iwe ni barabara, iwe ni magari, iwe ni mishahara, ipo. Nyinyi kazi yenu ambayo mtafanya ni kuleta amani peke yake. Lakini ladies and gentlemen, katika taarifa ambazo ziliweza kutolewa mnamo tarehe 15 Septemba mwaka 2024 na mkuu, yani na yule ambaye komanda ambaye anasimamia kikosi cha maafisa wa polisi ambao wako upande wa Haiti, wanasema kwamba wako na matatizo ya kupata helicopters because wanategemewa waweze kuleta amani upande wa Haiti, lakini hawajaweza kupewa helicopters ambazo zitawawezesha kuleta amani, because katika taarifa ambazo zimeweza kutolewa kutoka upande wa Haiti zinasema kwamba Kenyan Police Commander Geoffrey Otunge appeals for helicopters to aid Haiti mission. Kaendelea hivi, Kenyan Police Commander to Haiti Geoffrey Otunge on Sunday appealed for the helicopters to aid in the Haiti mission. Otunge met with Florida Deputy Commander of the Army National Guard Brigadier General William Turnbull and other military dignitaries in Haiti, where they discussed, among other key challenges in the mission. During the closed multinational security support meeting, Otunge briefed Turnbull on the progress made since the arrival of the first Kenyan contingent in June 2024, while emphasizing the need for the forward operation bases to maintain already pacified areas of Haiti. The Kenyan police commander also admitted that the mission was not easy owing to a shortage of infrastructure, some of which were captured by gangs. Unasikia kuna vitu ambavyo muhimu vinahitajika ili waweze kuingia kwenye zile sehemu ambazo hawa majambazi wameweza kuteka nyara. Lakini sasa huyu Otunge anatuambia kwamba kutokana na kwamba hawana hizo vifaa ambavyo vinahitajika, wao ni vigumu kuingia pale mahala ambapo wanahitajika kwenda kumaliza hawa majambazi. Otunge's team was recently boosted by the arrival of soldiers and police. Wakasema hivi, kitu ambacho wanaomba ni waweze kupewa helicopters. Helicopters ziweze kuwasaidia. Aside from infrastructure challenges, Kenyan soldiers in Haiti have also had to endure vehicles that lacked proper armor. Some of the vehicles also crucially lacked communication gadgets. Delayed payments and bonuses have also greatly affected the Kenyan team morale. So, yani wanasema kwamba hawana ndege za kuweza kuwasaidia katika operation yao, because huwezi ukaniambia kwamba majambazi wako ndani ya msitu, mtaenda na magari mpaka ndani ya msitu. What about hakuna barabara za kupitika? Kitu ambacho kinahitajika muweze kuingia pale kwa msitu ni ndege za mashambulizi ambazo hawa ndugu zetu ambao ni maafisa wa polisi ambao wako upande wa Haiti wanasema kwamba hawana hizo ndege, hawajaweza kupewa hizo ndege ambazo zitawawezesha kuweza kuingia kwa msitu ili kuweza kuwamaliza hao magenge. Ama unapata kwamba kuna miji ambayo haina barabara, na pale kwa ile miji ndipo hawa majambazi wameweza kuchukua usukani. Ili wao waweze kuingia kwenye ile miji, wanahitajika kuwa na ndege za mashambulizi, lakini hawana hizo ndege za mashambulizi. Hiyo ndio tatizo namba 1 ambayo wanapitia. Tatizo namba 2, wanasema kwamba they do not have armored vehicles. Armored vehicles unapata kwamba ni zile ndege ambazo ziko na bulletproof, ambazo ukigonga risasi haiwezi kaingia ndani, itakuwa matua hapo nje. Wanasema vile vile hawana hizo ndege, hawana hizo gari. Na nielewa wapenzi watazamaji, hawana gari ambazo ziko na communication radios. Unajua communication radios sio simu, hapana. Kuna zile ndege, yani kuna zile gari ambazo unakuta kwamba ziko na radio call, ziko na station yao ndani yenye iko na signal yenye inasaidia maafisa wa polisi kuweza kucommunicate. So huo unaona hawa maafisa wa polisi wa Kenya wako na ile radio call ile yenye maybe unapata kwamba afisa wa polisi mwenye yuko Kericho anazungumza na afisa wa polisi mwenye yuko Litein, ama afisa wa polisi mwenye yuko upande wa Nairobi anazungumza na afisa wa polisi mwenye yuko Kajiado, radio call. Sasa hawa maafisa wanatuambia kwamba hawana gari ambazo ziko na communication radio call. So wao kuweza kuzungumza kutoka sehemu moja kuelekea nyingine ni changamoto. Hiyo ndio matatizo ya pili. Matatizo ya tatu wanatuambia ni delayed salaries and bonuses. Nanielewa? Hawajaweza kuongezwa mshahara na hawajaweza kuongezwa kitu ambacho kinaitwa miradi. Hawajaweza kuongezwa bonuses. Hizi bonuses ambazo wanazungumza, kipindi ambapo walikuwa wanatoka hapa nchini Kenya, waliweza kuambiwa kwamba mtapewa 200,000 bonus, mshahara wa 200,000 every month. Lakini maafisa wa polisi ambao wako upande wa Haiti waliweza kusema kwamba ile siku ambayo walitoka hapa nchini Kenya walipewa 20,000. Hiyo 200,000 hawajawahi pewa. Na nielewa wapenzi watazamaji, kitu ambacho kimeweza kuua morali yao kufanya kazi upande wa Haiti. So hawa maafisa wa polisi ambao wako upande wa Haiti wameweza kuzungumza baada ya wananchi wa Haiti kusema kwamba matumaini yao kwa maafisa wa polisi ambao wako upande wa Haiti kuweza kuleta amani mapema ili taifa la Haiti liweze kufanya uchaguzi 2025 yameanza kufifia. Because wananchi hao wa Haiti walikuwa na amani kwamba baada ya maafisa wa polisi kufika upande wa Haiti watawaletea amani, ndiposa waweze kufanya uchaguzi 2025 February. Because since 2021 rais wao alipoweza kuuawa baada ya kupigwa risasi na majambazi, hawajawahi fanya uchaguzi. Unanielewa? Na wao wanatamani kwamba siku moja waweze kufanya uchaguzi wampate rais ambaye atawaongoza. Na kwa hivyo walikuwa na matumaini kwamba hao maafisa wa polisi wataleta amani. Sasa hao maafisa wa polisi baada ya kuweza kulaumiwa, na wao wameweza kujitokeza kusema matatizo, shida, challenges ambazo wanapitia. What is the main motive behind the Kenyan police from Haiti exposing their challenges? Number one, endapo watafeli kuleta amani upande wa Haiti, wao ndio watalaumiwa. Ili wasije wakalaumiwa, polisi hao wameweza kujitokeza na kusema kwamba hatuna vitu ambavyo vinahitajika ili tuweze kuleta amani. Number one, hatuna helicopters za kuweza kufika mahala ambapo interior, mahala ambapo majambazi hawa wako. Number two, hatuna gari ambazo ziko na communication gadgets ambazo zitatuwezesha kuweza kucommunicate na ndugu zetu ambao wako kwa kijiji fulani, tuwaulize, je, mmefikia wapi? Je, hao majambazi wako wapi? Number three, wametuambia kwamba delayed salaries inapunguza morali yao. What is your take, ladies and gentlemen? Unajua wale ni ndugu zetu. Sisi kutoka hapa nchini Kenya tunawaombea mema. But President Ruto yeye ndiye aliweza kuwatoa hapa nchini akawapeleka pale. He has to make sure that wako na helicopter, wako na magari, wako na communication gadget na wako na communication team radios, ili kuweza kuhakikisha kwamba Kenya inakuwa successful. Sio kuwapeleka tu awarushe pale, yeye aendelee kujinufaisha, wao wakiendelea kuteseka. What is your take? Mimi kama Mr. Eagle Ezra nimeweza kufikisha ujumbe. Nina imani kwamba serikali inatutazama, so wanapaswa kuweza kuliangalia hilo, wahakikishe kwamba ndugu zetu ambao wako upande wa Haiti wanapata kila kitu ambacho wanakiomba. See you in the next video. Happy prosperity new week ahead of you.